Zakatul Fitri, swali na jawabu.
Mimi kila mwaka hawa watoto huwatolea zakatul fitri. Je, sheria yaniangalia vipi?
Taib, hawa watu ambao kwamba wewe huwajibiki kuwalisha, na tumesema usiwajibika kumlisha, huwajibiki kumtolea zakatul fitri isipokuwa kwenye masail fulani walioeleza ulama. Ikiwa wewe wataka kumtolea, tutazungumza hivyo sasa, tusonge mbele. Ikiwa unataka kumtolea, je, ufanye nini kisheria? Sheria inasema yoyote usowajibika kumtolea zakatul fitri ni lazima uchukue ruhusa yake ya kukuruhusu kumtolea zakatul fitri. Huwezi kumfanyia mtu jambo linalohusiana na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya permission yake, bila ya ruhusa yake. Kwa hiyo ikiwa mtu yuko na watoto wameoa, wanajisimamia wenyewe kwenye shughuli zao, wanaendelea na maisha yao, wewe huwezi kumtolea zakatul fitri mtoto yule, hata kama ulikuwa wamtolea kutoka udogoni, kwa sababu ameshabalighi, si mwandazimu, si mlemavu wala hasomi kama tulivyoeleza nyuma. Kwa hiyo mtu kama huyu unapotaka kumtolea zakatul fitri, jambo lake ni dogo sana, ni kumwambia tu, mwanangu, mimi nataka kukutolea zakatul fitri hata kama wewe uko katika hali hii nzuri. Mtoto kama yule akwambie, nimekukubalia baba unitolee zakatul fitri, au nakuwakilisha unitolee zakatul fitri na miaka yote ambayo kwamba tutakaokuwa nayo. Hivyo hivyo kwa watoto wa mayatima ambao kwamba baba yao amekufa na wewe ndo wawasimamia, wewe ndo wawalisha, hawa pia unachukua ruhusa ya kuwa mimi nataka kuwatolea zakatul fitri, na wao watakupatia ruhusa ya kuwa ni sawa ututolee zakatul fitri. Kwa mpango huu ndio itakuwa zakatul fitri uliotoa imekuwa zakatul fitri. Bila ya mpango huu inakuwa ni swadaka umemtolea yule mtu, na yule bado kwa Mwenyezi Mungu anadaiwa na anahitajika kutoa zakatul fitri, kwa sababu haikupasa ile, lazima afanye yeye mwenyewe.